Mungu aliumba vitu vyote ulimwenguni: samaki wa baharini, wanyama wa mwituni na wanyama wa kufugwa, wadudu watambaao na wale wanaoruka. Wote hao ni viumbe wa Mungu, na kila mmoja ana nafasi yake katika ulimwengu. Mimi huwa nafuga nyuki. Sisemi kwamba nawafuga kwamba nawaletea chakula, lakini nimeweka mizinga ya nyuki ambapo nyuki wanakaa wanajitafutia chakula wenyewe, na baada ya nyuki kujaza asali kwenye hiyo mizinga, mimi huenda nikachukua kidogo, alafu nikawaacha waendelee na hiyo kazi. Unaweza ukaita wizi wa kuwaibia nyuki asali yao, kwa sababu kweli mimi nilichoweka pale ni mzinga tu, na nyuki wanakuja wanafanya kazi yao kila asubuhi kwenda na kurudi, wako very busy, na baadaye wanaweka asali yao. Na mimi nangojea giza liingie, siku ile nataka kwenda kutoa asali, ninaenda ninafungua ule mzinga, wananiuma uma kidogo, hawajui kwamba ni mimi ndio nimewaweka hapo. Inabidi nitumie moshi kuwatisha kidogo waondoke, nichukue asali kidogo na nyingine niwaachie. Kwa hiyo tumeendelea kuibiana asali ya nyuki hivyo. Lakini nimekuja kugundua sio mwanadamu peke yake anayeiba asali ya nyuki. Hata kuna nyuki wengine kutoka mizinga mingine ya jirani au ya mbali, wakiona huu mzinga wa nyuki zangu hapa umejaa, wanakujaga nyuki wababe wanene kweli. Lengo lao wanataka kuiba asali kwenye huo huo mzinga, kwamba mimi nimechelewa kutoa, nikidhani nawasaidia nyuki wangu wawe na chakula chao waendelee kula, kumbe kuna wezi wanaokuja kuiba hiyo asali waichukue wakale. Na wakati hao wezi wanapokuja, wale nyuki wa mzinga wangu hujitahidi kupambana nao, waache asali yao ikaenda hivi hivi. Utasikia wanalia vibaya, wanazunguka, wanapigana na hao nyuki, na ukiangalia hapo chini unaona nyuki waliovamia wameumia, wengine wanakufa, wanashindwa kutembea, wengine wametolewa mabawa, na unaona nyuki pia wale wa kwako na wengine pia wameanguka hapo, wameuawa, wengine wametolewa mabawa. Kwenye vita hiyo huwa haishi bila kuacha majeraha pande zote. Na kwa sababu mimi ni mwanadamu, siwezi kusaidia hao viumbe wadudu hao, siwezi kusaidia upande mmoja wa vita hiyo. Na hata ukijaribu utajuaje kwamba huyu ni nyuki aliyekuja na huyu ni nyuki wa hapa? Wote wanafanana. Sema tu hawa majambazi wanaokuja kuiba wanakuwaga wakubwa wakubwa. Sasa si hao tu nyuki ndio wanaoiba asali ya hawa nyuki wengine. Bado kuna wale siafu, wale wenye vichwa vikubwa ambao pia wanaweza kukuhamisha kwenye nyumba wakiingia. Na wenyewe ni wadudu wanaotambaa, na asali pia wanaipenda. Sasa wao wanakujaga kwa wingi wao, wanauvamia mzinga, alafu wanaingia ndani ya mzinga, wanakula ile asali baada ya kupambana na nyuki. Na kwenye ile kupambana, hawa siafu wanakufa pia, maana nyuki wanajua kupambana nao. Lakini hawa siafu kwa sababu ni wengi na huwa wamejitoa muhanga, wanasema liwalo na liwe, hii asali tutachukua. Kwa hiyo unawakuta wanapambana hapo. Na mimi binadamu, kwa sababu na mimi naipenda hiyo asali, na sitaki hao siafu waichukue yote, ninajaribu kuwasaidia wale nyuki, kwa sababu ndani ya huo mzinga kuna maslahi yangu, na maslahi yangu ni asali ninaitaka na mimi pia. Sasa nawasaidiaje hawa nyuki? Nachukua oili chafu, najaribu kumimina mimina pale chini ili siafu waondoke. Hawaondoki, bado wanajazana, wanakuja. Na wakati namimina hiyo oili chafu, siafu wananipandia, wengine wanaanza kuniuma miguu, wengine wanauma tumboni, na wenyewe wanapambana na mimi niachane nao waendelee kuchukua asali ambayo sio yao. Na mimi ninawaua kwa sababu hiyo asali nina maslahi ndani. Lakini mara nyingi kwenye hiyo vita huwa sishindi. Kuna mara nyingine ninawatisha kidogo na maji moto unawamwagia wale siafu, wengine wanajeruhiwa, wengine wanakufa. Na wenyewe ni wajanja, kwa sababu hawataki kufa, wanaondoka haraka, wanabadilisha mkondo, wanakuja kwa mkondo mwingine. Sasa kama sitachukua hiyo asali, na nyuki hawatawahi kuimeza, maana nao wakihatarishwa, wakisikia kwamba kuna watu wanawinda sana hiyo asali yao, wanaimezaga inakaa tumboni. Sasa kama nyuki hawataichukua na mimi sitaipata, basi siafu wataichukua ile asali. Huu mfano wa nyuki na siafu pamoja na nyuki wengine wanaowaibia asali yao, pamoja na wanyama wengine sijui wanaitwa nani, na wenyewe wanaitaka asali japo hawajaifanyia kazi, unafanana sana na uchaguzi wa Tanzania mwaka huu 2025. CCM ni chama ambacho kimekaa kwenye mzinga Tanzania kwa miaka zaidi ya 60. Kwa hiyo wamejiwekea asali nyingi, wana maslahi kwenye uchaguzi huu, kwa sababu wao wakirudi madarakani wataendelea kushiba. Lakini hiyo asali, yani keki ya nchi ya Tanzania, kila Mtanzania anaitaka. Na sasa hivi hawa nyuki ambao ni CCM waliojaza asali na wanakula wenyewe, wamekula mpaka wameshiba, na hawaturuhusu sisi wengine tuingie kwenye huo mzinga na sisi tule, kwa maana ya kwamba keki ya nchi inaliwa na watu wachache. Sasa imefika mahali tunaingia kwenye uchaguzi na wale wenye maslahi kwenye huo mzinga wanaoitaka asali wameanza kutuniana misuli. Vyama vya upinzani wengine wamefungwa jela, wengine wamefunguliwa kesi za uhaini, wengine wanaendelea kukamatwa. Kwa nini? Samia na CCM na wale wanaoitwa chawa wake na wale walio kwenye system wanataka waendelee kula wao wenyewe. Lakini sasa matamko yanayotoka jeshini, matamko yanayotoka polisi, matamko yanayotoka kwenye vyombo vya usalama yanafanya wananchi wawe na hofu na uchaguzi huu. Na mimi mtumishi Munishi sina maslahi kwa sababu siko kwenye system, na shauri tu Mama Samia Suluhu Hassan, tuhairishe huu uchaguzi ili hiyo asali ya Tanzania iendelee kubaki, na baadaye tuje tugawane wote, turekebishe yanayoweza kurekebishwa, lakini tusiruhusu amani ikapotea, wanajeshi wakaingia barabarani. Hawatatoka na wao watataka kula hiyo asali. Kwani nani alikwambia wanajeshi hawali?